Mtazamaji, bado tuko na waziri wetu tunayazungumza mengi, na asante sana kwa kuja. Najua ungekuwa na majukumu mengi, lakini pia taifa linafurahia jinsi ambavyo unazungumza mipango yako ya sasa, ya baadaye na siku za usoni. Nitaka tuelekee Homa Bay na Kwale kwanza tuweze kupata kilio chao kuhusiana na usawa wa jinsia, alafu tukirudi hapa tuyazungumze mawili matatu kabla ya kuzungumza na kitendawili cha mimba za mapema ambazo pia ni kero hapa nchini Kenya.
Kaunti ya Homa Bay bado inakumbwa na jinamizi la mimba za mapema na dhulma za kijinsia, huku takwimu zikiorodhesha kaunti hii kuwa wa pili baada ya Narok kwa idadi ya mimba za mapema. Taswira ya dhulma inajitokeza katika kisa cha hivi punde ambapo mwalimu mmoja kwa shule ya Nyajanja anadaiwa kuhusika kimapenzi na wanafunzi wasichana wa shule hiyo.
Tuliweza kuona ya kwamba Homa Bay as a county, in all the other counties, tuko katika 50 na 54% of the statistics, na ukiangalia nationally tuko at 34% kwa dhulma dhidi ya wanawake na wasichana wadogo. Na ukiangalia pia kesi zetu za teenage pregnancy iko juu zaidi, iko juu zaidi kwa sababu ya sexual gender based violence. Homa Bay County, kwa lingana na ile report mpya yaonesha ya kwamba we are at 23%.
Inahofiwa kuwa tayari kuna baadhi wamepachikwa mimba, ilhali siku moja baada ya tukio mwalimu huyo bado hajapatikana.
The other day, a day, 2 days ago, we got a youth had to commit suicide because of things they go through under this GBV issue. We also had an issue yesterday whereby a teacher is, there is an issue about rape in school and a teacher sleeping with the young girls because of maybe the poverty our young girls are going through. And again, these issues, if we look at Migori County, the issue of early marriages, these early marriages coming up because of the poverty in regions.
Sikitisha ni vipi jambo hili lilikuwa likitendeka katika shule hiyo, ikiarifiwa kuwa mwalimu huyo anadaiwa kuwa alikuwa akiwavizia wanafunzi chooni.
It has been established that the teacher who is in question is at large, but very soon I think he will be apprehended after the conclusion of the investigations, and he'll be brought to book to face the full force of the law, because as it's been said, one of the students whom, among the six whom he had sexual relations, was found to be pregnant.
Viongozi wa kike, maafisa wa Wizara ya Elimu na polisi walizuru shule hiyo kutathmini hali, uchunguzi ukiendelea, wito ukitolewa kwa wadau kushirikiana kutoa uhamasisho kwa wanafunzi wa kike na ushauri nasaha kwa wanafunzi walioathirika. Mshukiwa bado anasakwa na polisi baada ya kutoroka maovu yake yalipofichuliwa. James Latano, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.
Mwaka jana jumla ya watoto 5451 walio na umri wa kati ya miaka 10 hadi 19 walihudhuria kliniki za ujauzito katika kaunti ya Kwale. Kulingana na idara ya afya katika kaunti hii, idadi ya watoto wanaopachikwa mimba imepungua kwa asilimia 19 kutoka mwaka 2016 hadi mwaka 2022. Mwaka wa 2016, idara hiyo inasema asilimia 38 ya watu waliohudhuria kliniki za ujauzito walikuwa watoto wenye umri wa kati ya miaka 10 hadi 19.
Na mambo ya afya, sisi tuko tayari kuungana na wao ili kupatiana zile tiba na ili tuweze kuhakikisha hawa watoto pia wako salama na wanaendelea na maisha yao ya masomo.
Eneo la Lungalunga linaendelea kurekodi visa vingi vya mimba za watoto ikilinganishwa na maeneo mengine katika kaunti ya Kwale.
So siku moja tuseme ukibadilisha kama ndude 4 na kwenye packet kuna ndude 8 peke yake, na tuseme uko na kama siku 15, kama msichana utafanya nini? Si utatafuta tu boyfriend akununulie nyingine ili umalize tu kwenye siku zako.
Na jambo moja ambao inaleta mimba hapa katika Kwale County, Ni mambo na njaa, maana wazazi cannot afford kununulia hawa watoto chakula, kumpatia mtoto breakfast, lunch na supper. So huyu mtoto anapokutana na mwanaume kule, anapodanganywa na kupewa shilingi 50 ama 100, moja kwa moja huyu mtoto anakubali.
For example, unaweza pata katika familia moja iko na watoto wasichana 4 ama 5. Mzazi mgani kwa saa hii katika hii Kwale County ataweza kupata hiyo hela?
Ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wanaotoka jamii zisizojiweza, utoaji wa sodo kupitia mashirika na wanaharakati, na hamasa zaidi zikihitajika ili kukomesha mimba hizo.
Tuna mobilize vijiji because we have our contact persons in each and every sub county. Sasa tunajipanga, tunapiga simu and then we mobilize the girls, tunaenda hapo, alafu ndio tuongee na hao kabla tuwapatie, we give them a serious talk.
Madam Aisha Jumwa, shuka huku kwetu Kwale, tuongee na wewe na tutoke na wewe hata kama ni siku moja, tuweze kuenda huko mashinani tuzungumze vile tutaweza kutoa hizi sodo na serikali ilete tuweze kusupply kwa mashule.
Washikadau, wanaharakati na wakazi wa kaunti ya Kwale wanahimiza serikali kupitia Wizara ya Huduma kwa Umma na Jinsia kuhakikisha kuwa mimba za utotoni zinazuiwa na kuangamizwa kabisa. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.
Waziri shuka katembee nao kiguu kwa kiguu. Ni kauli ambayo unaweza unacheka, lakini inasikitisha na inahuzunisha, kwa sababu anasema kama visodo tu hizi sanitary pads ndio ambazo baadhi zinawafanya watoto wapoteze usichana wao na wengine pia vile walazimishwe kuolewa kwa sababu ya umaskini ambao umekuwa maeneo yale. Hili jambo la umaskini limezungumzwa miaka nenda miaka rudi. Tutatatua vipi? Kwa sababu kama ni umaskini bado upo na bado tunajaribu kuweza kupambana nao, lakini je, kukandamiza haki za mtoto?
Kwanza nataka niseme ya kwamba kama ulivyosema ni jambo la kusikitisha sana, na ni jambo ambalo mimi mwenyewe pia nikilivutia mahali nilipotoka ni kwamba kweli linaweza changia mahali pakubwa sana sana. Kwa wakati huo wetu hatukuwa labda na serikali wakati huo kwamba inaweza kutusaidia kupata namna yoyote ile ya kujikimu. Mimi nakumbuka nikiwa darasa la 7, wakati hali hii zilipoanza nilitumia majani ya mkilifi wakati huo, na sikuwa nikiona hata siku moja kwamba kuna tamaa ya kwamba serikali itatoka, lakini serikali ya Mheshimiwa William Ruto katika ruwaza yake aliweka wazi.
Oh, waziri unasema ni kitu ambacho umepitia wewe mwenyewe.
Mimi nimepitia kabisa, by the way, mimi am a survivor katika masuala haya, mimi yamenipitia, lakini nimesema ya kwamba mimi I have moved on, lakini kila nikiona nakumbuka. Ni kama vile mtu una kidonda kikiwa kinaendelea kupoa, kikikwaruzwa kinatoka damu upya. Sasa haya wanaopitia mimi niliyapitia, na nataka nimshukuru sana Mheshimiwa William Samoei Ruto. Katika ruwaza yake aliweka bayana ya kwamba yeye atahakikisha mtoto msichana anabaki shule kwa kumpa na kumpa usalama wake katika wakati wa hedhi. Na hakulisema tu hivi hivi. Juzi alipokutana na kina mama wale viongozi kina mama women reps, aliahidi na akaliweka bayana kwamba ataongeza kima cha pesa katika bajeti ili kuhakikisha ya kwamba sodo zimenunuliwa na tunahakikisha ya kwamba zimefika mashinani, tukishirikiana na Wizara ya Elimu na Wizara ya Masuala ya Gender ama jinsia na usawa. Kwa hivyo mimi nataka nimshukuru sana, manake lengo lake ni kuhakikisha kwamba watoto katika nchi yetu ya Kenya, watoto katika nchi yetu ya Kenya wamepewa nafasi ya kushindana, hasa watoto wa kike wamepewa nafasi ya kushindana na watoto wa kiume kimasomo. Na jambo kubwa ambalo anajua hili ndio lilikuwa linafanya watoto wasichana kutoweza kushindana vizuri, amelipigia mbizi na akahakikisha ya kwamba ameliweka katika riwaza yake, na sisi tunalitekeleza hivi sasa kupitia yeye, kwamba pesa hakuna mtoto atakayeenda nyumbani bila kwa sababu ya kusema mimi sina hifadhi ya kujihifadhi katika huu wakati nilio ambao ni wakati wa kupata period zake. Kwa hivyo hilo swala lipo, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kuanzia 20 sasa hii kuna bajeti ambayo inamaliziwa na Ministry of Education Wameshapanga kila kitu, wameshafanya procurement na sodo zitafika. Na hivi sasa na 2023 2024 kuna takribani bilioni nzima ya kuhakikisha kwamba tunanunua sodo kutoka Wizara ya Utumishi wa Umma, State Department ya Gender, na tutashirikiana bega kwa bega na viongozi women reps wetu. Tutakwenda shule baada ya shule, kwa sababu Ministry of Education ni partner, kwa sababu wao ndio wako na data na pia wao ndio wako na ile structure, na sisi tutakuwa tumefanya hivyo kwa sababu hawa viongozi wa kina mama ndio walioko chini kule mashinani, pamoja na maofisa wetu wa agenda. Tutahakikisha ya kwamba hakuna mtoto ambaye atakuwa yuko nje ya shule kwa sababu ya kukosa sodo. Hilo lisiwe tena excuse kwamba mimi nitapata mimba ya mapema kwa sababu nitafuata kijana akanunulie pads.
Sababu
Hilo Mheshimiwa William Ruto, rais wetu, amesema halitakuwepo tena, na si kusema tu, tayari ameshaika mikakati, na mimi nikilizungumza kama waziri wake ni kwamba litaenda kutimia kuanzia sasa, na mwaka ujao zitakuwa ziko kwa wingi, pamoja na development partners wetu ambao tunashirikiana katika masuala haya.
na bila shaka nataka kupeleka Garissa, Kilifi na Kisii tuweze kupata mtazamo wa swala hilo tuweze kulimalizia waziri, alafu tuangalie masuala ya kumwezesha mwanamke katika masuala ya kiuchumi na mambo mengine kama ambayo pia ni mojawapo ya masuala ambayo yapo katika the plan ambayo ilisomwa ule wakati wenu. Tuweze kusikiza mambo kutoka maeneo ya Garissa, Kilifi na Kisii.
Naam, shukran sana. Nipo katika kaunti ya Garissa ambapo kaunti hii imeorodheshwa miongoni mwa kaunti 37 ambazo bado zinakumbana na changamoto za dhuluma za kijinsia na mimba za mapema kwa wasichana wa kike.
So from our deliberation today, it is clear that the issue of teenage pregnancy is really rampant in Garissa, but so is the issue of child marriage, as most of the girls who become pregnant between the ages of 10 and 19 end up being married off early.
In their primary schools, in upper primary schools, you'll discover girls are very few number. Some of the girls might drop out because of early marriage and pregnancy. And that's one of the reasons why FAWE Kenya has opened an office in Garissa, so that our girls are brought back to schools.
Hali ambao wadau na wahusika wanasema inachangiwa na baadhi ya wakaazi kutosoma na kutojua haki zao, ingali pia wengi wanasema kuwa maslaha pia huchangia wasichana wa kike kutopata haki zao.
Kuna wale wanaofanya hiyo tohara ni watu wanataka kupata pesa, na hiyo ndio inachangia sana. Unaona sasa watu wengi wanapenda kutafuta income kwa kazi kama hiyo, na hiyo sio vizuri. Unaona hata wale wamama ambao wanakeketa watu wanapata pesa. So sasa wakiambiwa simamisha, hiyo ndio changamoto sasa. Tukiambiwa simamisheni hiyo tohara, wanatuuliza tutapata wapi pesa? Na hiyo tohara ndio sisi tunapata pesa. So unaona hiyo pia kwa sababu ya umaskini ndio unaona hiyo imeongeza sana mambo ya tohara kuendelea.
Mfano, ninapozungumzia mimba za mapema, tunapata kati ya wale wenye wako miaka 15 na miaka 19, asilimia 15 tayari ni wazazi, kumaanisha aidha wako na mimba wanatarajia wajifungue ama wamejifungua mtoto wao kwanza. Asilimia 15 ya watoto miaka 15 na miaka 19 ni idadi kubwa sana ambayo iko na effect kwa future generation. So tunaposema ya kwamba hii ni shida, na ni shida ambayo tunaona kwa kweli ni asilimia kubwa ya watoto wetu ambao wamekumbana nayo, kumaanisha hawa ni watoto ambao elimu yao imeharibika, hali yao ya maisha imeharibika. Kwa hivyo kuna ile hali ya kuitisha msaada wa both state and non-state actors kuhakikisha ya kwamba hii shida inashughulikiwa.
Sasa wadau wanasema kuwa wanataka serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa dhuluma hizo zimekomeshwa mara moja. Kutoka kwangu hapa sina la ziada. Jina langu ni Faisal Abdurrahman.
Ripoti za hivi punde zinaonyesha kuwa idadi ya wasichana ambao wanadhulumiwa kimapenzi inaongezeka, na kwa sasa katika kaunti ya Kilifi tumeweza kuzungumza na baadhi ya wakereketo ambao wanatetea haki za kibinadamu au haki za kijinsia.
Kuhusu masuala ya ongezeko la mimba za mapema ama za utotoni katika kaunti ya Kilifi ni swala ambalo limekuwepo hapo mwanzo na tulijaribu pakubwa kulipigana nalo. Imesemekana ya kwamba hizi dhulma za kijinsia zimeongezeka, haswa mimba za utotoni katika kaunti ya Kilifi.
Ni kweli ya kwamba hizi habari zimeongezeka haswa kwa watu ambao ni wakaribu wa waathiriwa.
Kwa sasa wakereketo hao pamoja na wakazi wanaitaka serikali kutoa uhamasisho na kuelimisha jamii kuhusiana na mimba za mapema na pamoja na athari zake.
Nimesema ya kwamba kama hii disco matanga ni ya kufanya 31% of the children not to get to form 1, lazima nipigane na hiyo disco matanga. And therefore, I want to direct all our national government administration officers in this region, with the support of other law enforcement agencies, we must make sure the figures I have read for you must improve.
Hata hivyo, wazazi kutoka eneo hili wanalaumu disco matanga katika ongezeko la mimba za mapema eneo hili, na kwa sasa serikali ya kaunti ya Kilifi pamoja na viongozi wengine wameahidi kuwa watapambana na kesi za ongezeko la mimba za mapema.
Disco matanga tunaikataa, hatuitaki kabisa, maana ndiyo inafanya watoto wetu, ndiyo moja ya jambo ambalo linazorotesha maendeleo ya Kilifi. Kwa hivyo vijana wetu tunataka waweze kupata nafasi ya kusoma ili waweze kuwa viongozi wa kesho.
Kiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Mapema wiki hii, wanaharakati na washikadau mbalimbali walifanya maandamano ya amani eneo la Marani, kaunti ya Kisii, kwa lengo la kuhamasisha wenyeji kutokana na idadi ya juu ya watoto wanaopachikwa mimba, dhuluma za kijinsia na msambao wa virusi vya ukimwi. Maandamano hayo yanashabihiana na ripoti iliyotolewa na Baraza la Kitaifa kuhusu udhibiti wa magonjwa iliyoorodhesha kaunti ya Kisii miongoni mwa kaunti zilizo na idadi ya juu ya dhuluma hizo.
Ukiangalia katika mji wetu wa Kisii, that is Gusii, that is Kisii and Nyamira, unapata kwamba kuna watoto wachanga mpaka wa hadi miaka 10 ambao hujifungua, na kuna wale wenye mimi kama Esnas nimewaweka ama nimewa place under safe custody, wanalindwa na watoto wao, na sio mmoja, sio wawili, sio watatu. Kuna wawili watatu wamejifungua tangu Januari mpaka wakati huu.
Changamoto kuu katika eneo zima la Gusii likiwa suala la dhuluma za kimapenzi zinazotendwa na wale wanaojulikana kwa waathiriwa.
Let us not be absent parents, harsh parents. Let children find friends in us as parents, because when they find us as a friend, they'll be able to open up their hearts to us.
Ikiwa wewe ni mtu ambaye una akili timamu, ikiwa mtoto wako ameweza kunajiziwa na pengine amepachikwa mimba, kuna jambo la muhimu ambalo unahitajika kulifanya. Usifiche. Wakati unapoficha ni kumaanisha kwamba umemharibia mtoto maisha.
Baadhi ya viongozi vijijini wakinyoshewa kidole cha lawama kwa kueneza dhuluma hizo, wazazi kutoka Kisii wakibeba mzigo wa lawama.
And the kangaroo courts is actually a big thing, especially here in Marani. How do we stop it? The kangaroo chairpersons, you'll find that those people are well known, maybe they're leaders in community and they're taking advantage of the position they hold to try bury some of those things that we need to bring to book.
Kuna watoto ambao wanaachia shule njiani. Hiyo ni jambo lingine. Sasa hawana ile ufasaha kwamba masomo ni kitu ya muhimu ndani yao.
Huku visa vya mimba za mapema na maambukizi ya virusi vya HIV vikionekana kuongezeka katika kaunti ya Kisii kwa siku za hivi karibuni, washikadau mbalimbali katika sekta ya afya wanazidi kutoa wito kwa ushirikiano wa karibu na asasi za usalama kama njia mojawapo ya kurudisha chini takwimu ambazo ziko juu kwa sasa na zinaendelea kuongezeka kila kuchao. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Naam, nafikiri waziri umeweza kusikia maoni mseto, lakini kile ambacho kipo ni kwamba kuna baadhi